Yamefanyika mahafali ya 7 ya chuo cha afya ya sayansi shirikishi Decca, ambapo wahitimu 726 wametunukiwa astashahada na stashahada katika kozi ya utabibu, famasia, uuguzi na ukunga pamoja na sayansi ya maabara tiba. Ni miaka 10 imepita tangu chuo hichi kianzishwe, ambapo wanafunzi 2944 wamehitimu masomo yao katika fani mbalimbali zinazotolewa chuoni hapo. Chuo hichi kilipoanzishwa kilikuwa na wanafunzi 64 wa kozi ya sayansi ya maabara tiba, uuguzi na ukunga pamoja na utabibu, lakini hivi sasa chuo hichi cha afya na sayansi shirikishi Decca kina wanafunzi takriban 3000 wanaosoma kozi ya sayansi ya maabara tiba, uuguzi na ukunga, famasia, ustawi wa jamii, msaidizi maabara pamoja na utabibu. Ni mengi yalifanyika katika mahafali hayo, ambapo tuzo mbalimbali zilitolewa kwa baadhi ya viongozi, wasanii wakiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mbunge wa jimbo la Dodoma mjini na Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini Mheshimiwa Jabir Shekimweri pamoja na viongozi wengine. Lakini pia ilitolewa tuzo kwa msanii wa Bongo Flava kutoka Tanzania Rayvanny. Kufahamu mengine mengi yaliyoendelea katika mahafali hayo, usiache kusubscribe Ngasa Online TV. Mimi naitwa Rami Ramsey Mshua, Ngasa TV.
Sisi leo CRDB tunampa Rayvanny, pamoja na hilo tutampa uambasada wa Decca.
Makofi.
Hii tuzo anaipokea, lakini atakuwa ndio balozi wetu wa kutangaza Decca popote alipo. Na kwa sababu CRDB sisi na nyinyi ni kama tunaishi pamoja. Mabango yenu sasa mtakaokuwa mnayaweka alipo Rayvanny na Decca ipo.
Mwaka mwingine tumefika. I'm so happy, happy, happy. Yani happy, happy, happy. Asante sana, asante Decca kwa kutulea. Tuko na marafiki, ae, kuna zawadi, twacheza muziki, ila msimwage maji. Basi kata keki, kata kata, kata kata, tuimbe wote, kata kata, tule. Leo ni siku ya Decca, kata kata, kata kata, oh, oh, kata kata, kata kata, eti, oh my God, it's a best day, oh, oh my God, Decca best day, hey. Happy birthday to you. Happy birthday kwenu wote. Happy birthday to you. Inaitwa Decca na mimi nimefurahi sana. Tupige makofi mengi kwa ajili ya Decca. Tupige makofi mengi kwa ajili ya Decca. Asante sana, asante sana.
Naomba nitumie nafasi hii adhimu kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali anayoiongoza kwa kufanya juhudi mbalimbali hususani kwa kuimarisha sekta ya afya nchini na hivyo kusaidia katika kuweka rekodi ya mafanikio makubwa katika sekta hii ya afya nchini mwetu. Uwekezaji mkubwa unaoendelea umeleta mazingira mazuri kwa wananchi wote kuwa na uhakika wa kupata huduma za afya katika maeneo yao. Hii inahusisha ujenzi wa vituo vya kutolea huduma za afya katika maeneo mbalimbali nchini. Na mheshimiwa mgeni rasmi, nitatoa takwimu kwa mujibu wa Wizara ya Afya za mwezi Machi, lakini niseme natambua kwamba mpaka sasa tayari takwimu hizi zitakuwa zimebadilika kwa kuongezeka, maana vituo vya afya na zahanati na hospitali zinajengwa kila uchao. Juhudi hizi ni pamoja na kujenga vituo vya afya kutolea huduma kama nilivyosema. Kwa mwaka 2022/23 Machi, vituo vya kutolea huduma za afya nchini vimeongezeka kufikia jumla ya vituo 11,040 ikilinganishwa na vituo 8,549 kwa mwaka 2021. Kati ya vituo hivyo hospitali zilikuwa 430, vituo vya afya vilikuwa 1,030, zahanati zilikuwa 7,458, kliniki zilikuwa 906 Na maabara binafsi 1216. Hii ni kazi ya kuungwa mkono. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi alivyosema awali, idadi hii imeongezeka mpaka hapa tunapozungumza kwa sababu tumeona vituo vya afya vikifunguliwa, hospitali zikizinduliwa ambazo zimekamilika ujenzi wake. Juhudi za Mheshimiwa Rais tunaziona pia katika kipaumbele vya Wizara ya Afya vya mwaka 2023 2024. Vipaumbele hivyo ni pamoja na kuimarisha huduma za kinga ya magonjwa ikiwemo huduma za chanjo, huduma za lishe, huduma za usafi na afya ya mazingira na huduma za ngazi ya afya ya jamii, huduma za afya ngazi ya jamii. Vile vile kuimarisha upatikanaji wa ubora wa huduma za afya zinazotolewa na vituo vya umma katika ngazi zote. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, nitamke tu pia katika ubora huo kumenunuliwa x-ray mashine nyingi katika vituo vya afya nchini ambapo pia vimepelekea uhitaji mkubwa wa wataalamu wa mionzi. Mengine ni pamoja na kuimarisha upatikanaji na udhibiti wa dawa, vifaa na vifaa tiba, vitendanishi na damu salama katika ngazi zote za utoaji wa huduma za afya. Mheshimiwa mgeni rasmi, mambo mazuri ni mengi katika sekta ya afya ambayo yanaimarishwa kila siku, ikiwemo kuimarisha huduma za afya ya uzazi, huduma za afya ya mama na mtoto, kuimarisha matibabu ya kibingwa na ubobezi, kuimarisha huduma za afya ya akili, huduma za utengamano na tiba shufaa, yaani palliative care, kudhibiti magonjwa ya mlipuko na kuimarisha mifumo ya ugharimiaji wa huduma za afya nchini, tukiona pia maboresho ya mfuko wa bima ya afya na kuelekea kuwa na bima ya afya kwa wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na yote tumekuwa na changamoto kutoka sekta binafsi haswa ya rasilimali watu, kwa sababu mara nyingi sekta binafsi tunahitaji kufanya kazi kwa ufanisi na ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo hata utunzaji wa rasilimali watu na kuwatrain na kuwafundisha zinatumika gharama kubwa na juhudi nyingi, lakini pale ajira zinapotangazwa na serikali, mara nyingi wale ambao tayari wana ajira pia wanaweza kuchukuliwa bila kujulikana kwamba walikuwa na ajira au la, na wakati mwingine kupelekea wale ambao pengine hawajawahi kuwa na ajira wasipate ajira kabisa. Tunadhani pengine tukiwa na employment portal, kwa maana ya kwamba taasisi zote nchini zikaweza kuingiza wale waajiriwa ambao wameajiriwa, ili ajira zinapotoka ziwe na kipaumbele. Hatusemi wanaokaa katika sekta binafsi wasiajiriwe serikalini, lakini kuwe na vipaumbele, tukianza na wale ambao hawana ajira kabisa, halafu nafasi zinapofuata wanaweza kuwapo na hao pia wakatoka sekta binafsi kwenda sekta ya umma. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni shauku yetu kwamba sekta binafsi tuna kila sababu ya kushirikiana na sekta ya umma, na sisi kama chuo tuko tayari kabisa. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, nitoe tu changamoto kidogo. Wakati mwingine kuna benefits ambazo Watanzania walio katika sekta binafsi hawazipati ukilinganisha na wale ambao wapo katika sekta ya umma. Kwa mfano, wahudumu wa afya, ama ni daktari ama ni muuguzi au mhudumu yoyote, anapokuwepo katika sekta ya umma anaweza kuagiza gari au usafiri kutoka nje na akasamehewa kodi. Lakini mtumishi huyo huyo akiwa katika sekta binafsi atalipa kodi zote. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunadhani wakati mwafaka sasa wa kuthamini wote katika usawa huo ili tuweze kujenga ustawi wa nchi yetu.